Ndani ya miezi miwili nimepata maombi ya watoto 38. Mtoto mzazi anajua sasa mtoto yuko form 4 na uwezo wa mtoto anaujua, lakini hajihangaishi. Na si kwamba hajihangaishi, ufuta amelima na ukimuuliza ulima eka ngapi? Eka 5, ulivuna ndio. Hela msaada DC nisaidie kusomesha mtoto. Lakini kikao kwa mnakutana zile fomu zangu za kuomba kuchangisha, si ndio? Wengi naamua kutoa hivyo kwa sababu hatuna fungu la kusomesha pale. Serikali inatoa elimu bure, si ndio? Sisi tunachangia vitu vidogo vidogo. Tunashindwaje? Unamkuta mzazi hajafuga kuku, hana bata, wala hajishughulishi kwa lolote. Ni wajibu wa mzazi kusomesha mtoto, wala si wajibu wa walimu kuwanunulia watoto nguo shuleni. Nilienda kuna shule walimu, na mimi nawapongeza sana hao walimu. Mtoto wa kike yuko uchi 75%, kavaa kikwinda, anajishikashika hivi. Yule mtoto ataelewa darasani? Ukiuliza baba yuko wapi, anasema yuko Mbagala, yuko Temeke, mimi nakaa na bibi. Hawa walimu wanatoa hela yao kununua nguo. Na nililolikuta hilo mimi nilienda, mimi ibidi waombe maafisa zangu wa jeshi baada ya kuona yale. Nikaomba wakanichangia, nikanunua uniform nikagawa kwa watoto wale walikuwa na hali mbaya sana. Zaidi ya pea 50 ilipo bwana Kiboko akagawa shuleni. Lakini baada ya kuona watoto wale kama wa kwangu,
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari, hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.
si kama wa kwangu, ni wa kwangu. Lakini mzazi yupo. Mwingine amemleta mtoto pale nimsaidie, hana kiatu cha shule. Basi mtoto anajielewa, alijileta mwenyewe ofisini kwangu. Nikapeka mwite mzazi. Mama amekuja ana eleni kwenye sikio lote. Ana kijola kipya. Si mnaelewa? Amepaka ile sijui ndio nini kusafisha uso vizuri anang'aa. Baba naye kaja na akamwambia navua samaki, lakini unapata samaki ndio, unafanyaje? Ah, mambo mengi mheshimiwa. Nilinunua kiatu mwenyewe kwa hela yangu, nikawatafutia kazi wafanye kupigia hela. Lakini si kuwakomoa, ni kuwafundisha lazima wajibike kwa watoto wao. Wewe tumefikia tu kuwekana ndani hapo. Mzazi basi tu hataki. Kuna mtoto tulimkuta tumemkamata. Ukienda pale Bomani kwa chini kuna jengo la mkurugenzi linajengwa pale. Sio umeliona? Nyumba ya mkurugenzi. Lakini alikuwa fundi pale kila siku analala na yule mtoto. Nasema sina hela ya kununua nguo, kwa hiyo kijana alikuwa ananipa shilingi ngapi? 12,000. Kitu ambacho mzazi anaweza. Lakini wapo wazazi ambao pia wanatetea hayo maovu. Kina mama sasa. Binti ana mahusiano ambayo si salama, lakini mama anamtetea. Mfano juzi tumemkamata mwanafunzi wa form 2. Bahati mbaya naomba kusema tumemkuta na mwalimu. Kamtoa Nyamwage kaenda naye miguu saba. Nafikiri hapo ambao mnajua. Na huyo mwalimu mwanzoni alikuwa shauri moja. Kwa tabia zake mimi niliamrisha ahamishwe. Atolewe pale kwa sababu alikuwa anaharibu watoto. Akalalamika tena, alipitia kwenye chama. Lalamika kweli kweli na kwa mheshimiwa diwani. DC anasikia tu maneno, anachukua hatua ya uongo. Kaambia wala pasikia na mwanafunzi wa form 2. Nikamwambia msimkamate mchana, akasema mimi kwa nini mchana tunatembea tulikuwa tunasalimiana. Wakaamua kwenda saa 4, nikamwambia subirini, saa 4 bado watu hawajalala. Watu wa Mwaseni wako wapi? Unatokea miguu saba. Unaijua vizuri eh? Ehe. Na hiyo tukio unalijua eh? Nikamwambia vijana wangu tulieni. Kaeni kwa kutulia kabisa. Saa 6 kati usingizi umenoga vizuri. Wakamkuta amejifunika na shuka kabisa na mwanafunzi. Sasa huyu ni mwalimu. Anachezea hapo. Na hatutawacha salama. Lakini lengo ni kumlinda mtoto. Sawa eh? Na kwenye kufanya haya niwaombe hata nyinyi ndugu zangu. Tusiangalie undugu, urafiki.
Na ujirani. Tuchukue hatua. Kwa hiyo nilikuwa na uchungu gani? Nikatoa gari na mafuta mpaka mguu saba na vijana na hela ya kula ili tu tumkamate. Kwa hiyo tuna wajibu wa kusimamia malezi ya watoto kama ambavyo inaelezwa kwenye taarifa yenu na tuendelee kuyasimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni pamoja ambao mliyakuta mashuleni. Kwa sisi tulishaanza kuyatekeleza kama nilivyosema, na kama serikali hatutayaacha. Lakini mwisho niseme ombi lenu nimelipokea na nitaendelea kushirikiana na ninyi kama ambavyo tumeanza. Mkiona fursa, andaeni mpango, njooni tukae tuongee, tuone namna gani tutafanya. Lakini mpongeze yule mama pale, mama nani jina sikumbuki vizuri, Adelina alijitolea kuwasaidia pale wale watoto kuwajengea shule kwa sababu ya umbali na changamoto zilizokuwa wanapata ni hizi za kubakwa, kutishiwa njiani, lakini amefanya kwa ajili ya kuwaokoa wale watoto.
Adelina.
Najua ni sehemu ya uwekezaji, lakini pia ni moyo, angeweza kufanya kitu kingine, si ndio? Angeweza kuwapa wazee wagawane kwenye kofia au mzee uongo, lakini hakutaka kugawa kwenye kofia, akapeleka kwenye elimu. Kwa hiyo niombe tuendelee kushirikiana na niseme taarifa hii nimeichukua, nitaenda kuisoma vizuri pamoja na flash niliyopewa, na tutaendelea kuyatekeleza yale ambayo tunahisi tunatakiwa tuyatekeleze na tushirikiane. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari, hii ni Ikwiriri Center. Tumekuweka kwenye ramani.